Kwa jina naitwa Mwalimu Mwampelwa, mwalimu wa Tukuyu Sekondari, na kunywa maji ya Tukuyu.
Hata lita moja.
Nilitamka kwamba kiti kitarudi Tukuyu, lakini kwa pressure iliyokuwepo siku hiyo na kwa shinikizo lake mkuu wa kanisa, baada ya kumwambia sana kwamba kinachotakiwa sio kurudi kiti, kinachotakiwa ni upatanisho kwanza. Tukishapatana, swala la kurudisha kiti kweli sio tatizo. Hekima inaweza kashuka ndani ya Wanakonde ukasema kibaki Mbeya au kiende Tukuyu, lakini mtajua mazingira yale, kuna polisi, kuna mitutu, kuna nini, anataka kubomoa milango, ile pressure aliyoiweka. Lakini sawa, mimi niliposema pale, niliporudi kwenye chombo cha uamuzi, mimi nawajibika kwa halmashauri kuu na mkutano mkuu. Halmashauri kuu ikasema yale yalikuwa ni maneno ya kwako, huna mamlaka juu ya jambo hili. Sasa kama halmashauri kuu ambako ndiye mwajiri wangu, ambako nawajibika kikatiba kwake na kwa mkutano mkuu, wakasema kama kitarudi kiti basi kirudi kwa njia ya maamuzi ya halmashauri kuu na mkutano mkuu, na ndio maana nilishindwa kuendelea mbele. Nini hatima sasa mgogoro huu? Nafikiri Baba Askofu Mengele amejibu na Baba Askofu Bagonza ameeleza, amesema maaskofu tunakwenda kuketi Tukuyu, Dodoma, na kwenda kuona njia gani iliyo sahihi ya kumaliza mgogoro huu, kwa sababu njia zingine ambazo mkuu wa kanisa amezileta hazisaidii kutibu jambo hili na kufikia mwafaka. Lakini hekima ya maaskofu tutakapokaa pamoja na kushauriana, ninaamini kweli Mungu ataleta hekima miongoni mwetu tuweze kuona njia sahihi ya kumaliza mgogoro wa Konde. Lile lingine umemuuliza Askofu Mengele, yeye ni mtu mzima tena mzee kwangu, ajibu mwenyewe.